Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, awalaysa qad ja'ala Allahu lakum ma tusaddaquna bihi, hivi na nyie pamoja na umaskini wenu hamjui kwamba kuna yale mambo ambayo mkiyafanya ni kama sadaka mnayoitoa? Inna bikulli tasbihatin sadaqa, hakika ile tasbihi unayoifanya ni sadaqa. Wa inna bikulli wa kulli takbiratin sadaqa, yani ile kukaa unasema Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar pia ni sadaqa. Wa kulli tahmidatin sadaqa, na pindi unapokuwa ukisema alhamdulillah alhamdulillah, hiyo ni sadaqa. Wa kulli tahlilatin sadaqa, na kule kusema la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah ni sadaqa. Wa amru bil ma'ruf wa nahyi 'anil munkari, na kule kuamrisha mema na kukatazana mabaya pia ni sadaqa. Pamoja na kuwa ni uhakika kuwa mtu anaweza akasema mbona matajiri na wenyewe dhikri wanafanya, takbira wanafanya. Tukubaliane kwamba mtu anapokuwa ni tajiri anashughulishwa sana na mali, anashughulishwa na pesa, na mtu akiwa maskini mara nyingi anashughulishwa na dhikrullah. Basi wewe shughulishwa na dhikrullah, utakuwa umetoa sadaka. Kisha akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa fi bud'i ahadikum sadaqa, na kule mtu kustarehe na mkewe na kule mtu kustarehe na mumewe ni sadaka. Sahaba mmoja akashtuka akasema, ya Rasulullah, ayati ahaduna shahwatahu wa yakunu lahu fiha ajrun, yani mtu ana starehe zake alafu na apate thawabu. Mtume akasema, araaita law wada'aha fi haramin, wewe unaonaje kama hii shahawa yake akiiweka katika haramu, akana alayhi fiha wizrun, je, hivi anaweza akapata dhambi? Kadhalika idha wada'aha fi lhalali kana lahu ajrun, hivyo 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 akiweka katika halali basi.